So majamaa, welcome back to the show. Karibu sana. Tunaanza on a sad note. Tunaanza on a sad note kwa sababu sijui ndaiweka aje, lakini Raila Amolo Odinga aka Baba Agwambo Tinga, Rao is no more. It's no more. News ili break out jana. Raila is no more. And the reason why he's made it here, ama ametokea kwa hii video fulani ni kwa sababu one, Raila is my idol. There is no politician I rate higher much than Raila. Needless to say, I do not come from the Lake community. So Raila ni one of my favorites when it comes to politics. So hiyo ilikuwa very huge blow. Second of all, kenye imefanya Raila make it on this our show ni Raila was a through and through Arsenal fan. Yeah, like mimi, like sisi. So that's why we are starting this video on a sad note kama tribute ya Raila. Raila has done great things. Na tunaomba mambo yake ende ikiwa imenyoka. So even Arsenal, it's Arsenal itself, ama our great team Arsenal, have also mourned Raila Amolo Odinga by releasing this statement here, as you can see. So Raila was a well recognized, well respected politician and also an Arsenal football fanatic. So apart from Raila kukua mwanasiasa na nini na nini, ni kama tu sisi, na anapenda the beautiful game na anapenda our good team. So Raila, fare thee well, man. Sina mambo mingi ya kusema, fare thee well, man, Raila. We've lost a great leader. Kenya cries, man. Moving on. Moving on. Taka kuongelelea kitu imekuwa ikitrend na imekuwa ikigo on for some time. Imekuwa ikigo on for some time. Na kama you have something to say about it, yeah, sema kwa comment. Lakini nataka kuaddress hii nini ya Odegaard. Hii agenda ya Odegaard yenye imeanza kukua, inakuwa pushed around ati Odegaard ako chini, ati Odegaard, Arsenal ime outgrow Odegaard, ati Odegaard ni injury prone. Come on, man, what's man saying, man? What's man saying? Sasa kwa hiyo on that note, acha nikuambie Arsenal non negotiables. First, Mikel Arteta, hata ushinde hapo, is an Arsenal non-negotiable. Martin Odegaard, non-negotiable. Bukayo Saka, non-negotiable. Sawa. So ukae ukijua, mimi personally hakuna player kwa hii kikosi. Okay, kunaenda nikipenda ma player different different nini kwa hii kikosi, but kama kuna player mmoja yenyewe mimi yenyewe kwa hii kikosi mimi napenda ni Odegaard. Odegaard ndo alifanya ama yeye ndo face ya revolution hii ya Arsenal, yeye ndo face ya revolution ya Mikel Arteta. Ati oh, Odegaard is not creative enough. Odegaard, Odegaard, mbona basi wanamlinganishanga na Bruno? Why do they keep comparing to the likes of De Bruyne kama si creative? Why? Ati oh, it's good Odegaard ameumia, Eze acheze. No. No.
I need everybody fit. Mtu akikaa bench anakaa bench akiangaliaga game akijua anakuja kureact in a design gani. Unanipata? So hiyo agenda ati ya Odegaard sijui oh, hai Osman's talking about. Odegaard is an Arsenal non-negotiable. Odegaard amekuwa kwa PFA mara mbili. Mara mbili. Saa juzi sababu amekuwa na one drop of season. Juzi hiyo season tu moja. Tumesahau alikuwa na season ya 15 goals and something. Tumesahau ma assist records zenye amekuwa akiset kwa hizo previous season. Sasa sababu la season 2 alipata tu deep kwa career yake. Mind you, Odegaard hiyo last year ndio mpaka mtoto wake first born alizaliwa. Na anashinda nikiwaambia things that happen at home do affect the football pitch ama do affect the football game. Unanipata? Kwa sababu game ni mental. Game pia ni mental, unafaa ujue game ni mental. Na so ukitamper na hiyo nini mentality either your home ama wapi, it's gone man. Hiyo game huwezi cheza vile ulikuwa unafaa ucheze. So hiyo agenda ya Odegaard I hope nime crash. I hope hata ume crash. Sawa, sitaki kusikia tena mambo ya my boy. Moving on, moving on, moving on. Kuna rumors zinaendelea concerning another Turkish talent. Kenan Yildiz. Yildiz jo ndo nimekuwa ikimentioniwa na kwa njia moja ama ile ingine hadi kwa rada yetu as a Arsenal camp nimesikia akimentioniwa mara mbili tatu. So nili take the initiative ya kuenda kumstudy ama kumwatch much further. Huyu kijana ni mkali. Huyu kijana ni mkali. Alafu Arsenal since tunakaa tuko na appetite ya players, good players. Chukueni hata Yildiz mweke kwa kosi. Mweke kwa kosi, mwenye anataka kulia alie. Plus bado Semenyo. Semenyo kwanza pia yeye ako mentioned. Pia yeye ako katika trending topics Semenyo. Na alicome out akasema yeye is an Arsenal fan. Unanipata? Na kama yeye ni Arsenal fan, tuseme ni one of his dreams kuchezea Arsenal. Unanipata fam? Sasa hii video kwanza, before ni forget, hii video imekuwa directly sponsored by my boy Fatboy Gwash Magwanda Mavela. Mavela ndo amesponsor hii video, na hadi wewe ukitaka kusponsor hii episode kama hii, hit me up hapo kwa comment, alafu tuendelezane jo pamoja mdagi kweli. Ndio hiyo sasa, Gwash ndo amesponsor hii episode. Moving on. So huyo Semenyo anafaa achukuliwe because right wing ya Arsenal iko a bit shaky sometimes. Sometimes Martinelli ako on shape. Hiyo idea ya Eze sijui left winger hiyo mimi ni bambi, but najua anaweza ipiga, but Semenyo kama ni Arsenal fan, Si tunamleta Arsenal ama mnasema aje ndugu zangu? Ama mnasema aje wa Arsenal wenzangu? Say something hapo kwa comment mazee, react to the video. Oh, moving on, moving on, moving on. We are supposed to talk about the Arsenal effect. The Arsenal effect. What is the Arsenal effect? The Arsenal effect is, first of all, let me start by announcing the good news to those who follow Arsenal. Jack Wilshere is the new Luton FC manager. Manze, big up to my boy Jack. Manze, but I congratulate him and release him, lakini akademi yetu itamiss. Manze, Jack Wilshere amekuwa na role to play kwa career Ethan Nwaneri, career ya Lewis Skelly, amekuwa involved bado kwa career ya Max Dowman. Unanipata? So First of all, that in itself ni an Arsenal effect. From player to, no, from academy to player to academy coach again, now to a professional head coach. What a marvelous journey. That in itself is the Arsenal effect. Another Arsenal effect is Cesc Fabregas is also the Como manager. So we have a manager in England Championship and we have a manager in Serie A, Como, doing great things over there. Fabregas anafanya kazi safi sana Como. So Arsenal tumeproduce makocha wawili, na hiyo ni kabla tujahesabu huyu wetu kiongozi kinara, Arteta bin Laden, unanipata? So hiyo in itself is another Arsenal effect. Another Arsenal effect, yeah? Giroud, Olivier Giroud. Olivier Giroud has played for a lot of teams. To name just but a few: Chelsea, AC Milan, Arsenal. But the other day I heard him speaking, nilikuwa nasikia akisema ati yeye ni shabiki wa Arsenal mbaya sana na hata anaomba Mungu hii season kitu ianguke Emirates. He's praying for us. So mbona si hizo timu zingine zote amechezea? Why is he still talking about Arsenal? Unanipata? That is an Arsenal effect. That is an Arsenal effect. Kama unapinga, kama unabisha, kwa comment. Kwa comment. Hapo ndo utabisha manze. Kama ume make it this far kwa hii video, it's only just but fair usubscribe, ulike, na ukiweza una share hii video, unanipata? Comment, say something. Moving on, nilikutana na hii challenge hapa manze. Nilikutana na hii challenge hapa. Na kenye ilinibamba na hii challenge ni ati ilikuwa ni ma legend wanne: Aguero, Thierry Henry, Didier Drogba na Wayne Rooney. Alafu sasa challenge yenyewe inakujia wapi? Game yenyewe inakujia wapi? Eh? Unaambiwa delete two. Kwa hiyo image kwa hiyo jeshi yote hapo, delete two. Sasa mimi nakudeletia na nakudeletia na reasons. Na wewe ukidelete, udelete na kwa comment unipatie reason. Sawa? Mimi hapo kwa kuchuja kwanza, wacha tuanze polepole. Mimi nachuja kwanza, wa kwanza hapo kwa hiyo kikosi ni Drogba. Drogba. Kwa nini Drogba? Hapo kila mtu mwenye ako hapa, hawa ni watu wamefunga 20 plus goals kwa multiple seasons. Unapata Aguero multiple seasons 20 plus goals, Thierry Henry multiple seasons 20 plus goals. Unanipata? Wayne Rooney waza pia 20 plus goals in multiple seasons except Didier Drogba. Drogba nadhani 20 goals, 20 plus goals amepata kwa career yake fully, amepata mara moja. Drogba kuna seasons zenye alikuwa anamaliza na bao 9, bao 11. What made Drogba special then was that alikuwa clutch player. Yani yule mtu atafunga extra time, yani yule mtu atafunga finali. You get me, fam? Sasa ile anahitajika yeye ata pull up. Sasa hiyo kukuwa na kukosa 20 plus goals for multiple seasons ndio imefanya mimi nimqualify, nimdisqualify hapo. Na huo mwingine sabuni mmoja nimedelete. Huo mwingine ni Rooney. Wayne Rooney waza. Hapa na delete pia Wayne Rooney waza. Reason, sababu ya kudelete Rooney hapo ni nini? Pure hate, jealousy, pure hate. Manchester, I hate Manchester. Yes, Rooney, I'm sorry, but you have to pay the consequences for playing for Manchester. So that's it, man.
That has been my time. Tunaomboleza Raila Amolo Odinga. Mungu amlaze mahali pema peponi. So jamaa, until we meet again, subscribe, like and share. Bella ciao.